Karibuni katika chaneli yetu ya Magonjwa na Tiba. Usisahau kusubscribe na kugonga kengele ili uwe wa mwanzo kupata video zetu. Leo tutaongelea kuvurugika kwa homoni kwa wanawake, hormone imbalance. Homoni ni kemikali zenye nguvu ambazo huzalishwa na matenzi. Kemikali hizi huamrisha viungo tofauti tofauti vya mwili vifanye kazi yake iliyokusudiwa. Mfano wa kazi ambazo homoni zinafanya: kumsaidia mwanamume awe na tabia za kiume kama vile ndevu, desi, nguvu, misuli. Humfanya mwanamke awe mwanamke, mfano awe na sauti mnyororo, ngozi laini, nywele za kuvutia, kiuno ndorora. Kiwango cha homoni kinapozidi au kupungua huathiri mwili kwa hali ya juu sana. Dalili kuu za madhara ya kuvurugika kwa homoni kwa mwanamke: kutoka hedhi nzito, kukosa hedhi, hedhi kuruka, kutoka hedhi mfululizo, kuota nywele zisizo za kawaida kwenye kidevu, usoni na sehemu nyingine za mwili, kuota chunusi usoni, kifuani na mgongoni upande wa juu, kupoteza nywele, ngozi kuwa nyeusi hususan shingoni na chini ya mapaja, kupata maoteo kwenye ngozi ni skin tags, uke kuwa mkavu, kuvimba kwa uke, kuvimba kwa kuta za uke, maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, maumivu ya kiuno, mgongo, tumbo chini ya kitovu, kutoka jasho jingi usiku, maumivu ya kichwa mara kwa mara, kutoshika mimba. Visababishi vya kuvurugika kwa homoni kwa wanawake: matumizi ya njia za uzazi kama sindano, vidonge vya majira, ujauzito, kunyonyesha, kukoma kwa hedhi, stress yaani msongo wa mawazo, ulaji mbovu, matumizi ya tiba za kansa kama vile mionzi, matumizi ya homoni za bandia, kisukari, goita, mlo mbaya usiokamilika. Hivi ni visababishi vya kuvurugika kwa homoni kwa mwanamke. Madhara ya kuvurugika kwa homoni, yani hormone imbalance: kutokushika mimba, kuchoropoka kwa mimba mara kwa mara, siku za hedhi kuvurugika, kukaribisha magonjwa katika mfumo wa uzazi. Matibabu. Namna ya kutatua matatizo au tatizo la kuvurugika hormone imbalance kwa kutumia bidhaa zetu. Tafadhali wasiliana nami kwa namba hiyo 0745487514. Asanteni.